Hello. Good evening ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, kutokea hapa Superdome Masaki. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu. Aga bwana, unajua ni nini? Guess what? Niko na gwiji Wilson John Oluma, mzee wangu. Anzia chini kwanza. Mona ngozi ya mamba hiyo. Ngozi ya mamba umeiona, njoo mpaka juu bwana. Vipi mzee wangu? Mambo safi?
Swali?
Uko sawa sawa?
Chumvi ya mawe.
Baba, kama kawa.
Niko vizuri.
Bwana, tuambie kwanza, tuanzie na moment kubwa ambayo bila shaka itakuwa imekuleta gwiji Wilson Oluma, mzee wa Jambia, Vunja Bei Bet. Unaizungumziaje kuja kwa Vunja Bei Bet, kampuni ya kubashiri? Kitu gani ambacho unaweza kuona? Manake wewe vitu bora unavijua kama hivi kwa watu wote wawekezaji.
Yeah, nafikiri ni fursa nyingine kwa wajasiriamali. Maana sisi huwa tunajiita ni wajasiriamali, Wawekezaji, maafisa ubashiri.
Wawekezaji.
Yeah, nafikiri inapoongezeka platform nyingine kama hii, ni fursa nyingine kubwa. Ni fursa kwa sisi tunaocheza, lakini ni fursa ya ajira, sio? Yes, tunategemea kwamba vijana wengi zaidi watapata ajira kama keshia na nafasi nyingine. Kwa hiyo hii ni nafasi nyingine ya ajira ambayo tajiri ameiongeza kwa vijana wa Kitanzania. Yes.
Ndio. Bwana Wilson Oluma, jana imefanyika mchezo mkubwa wa Kariakoo Derby katika kombe la fainali ya Muungano Cup na mnyama kufanikiwa kutoa uchampioni. Dakika 120 zikaenda, mnyama dakika za mwisho kabisa anaweza kupata mkwaju wa penati na kufanikiwa kutoa uchampioni. Jicho lako kwa dakika 90 zilivyoenda, baadaye zikaongezeka tena, nini ambacho unaweza kuzungumza kiufundi kabisa kwenye mchezo ule ulichokiona?
Ya, kwanza nafikiri ni zipongeze timu zote mbili. Zimeonyesha mentality ya club kubwa, mentality ya timu kubwa. Unajua wakati tunaelekea kwenye haya mashindano, kila mtu was like, inawezekana hawa watu haya mashindano wasiyape kipaumbele. Sio, umeelewa? Kwa sababu unajua kwanza amekuja katikati ya msimu, ligi ikiwa inaendelea. Kwa hiyo yalikuwepo na hayo mawazo, lakini mwisho wa siku tulichokiona kwanza kuanzia kwenye lineup, unaona kila mtu ameng'ata meno, sio? Kila mtu ameweka ile full mkoko, umeelewa? Kwa hiyo ile mimi binafsi nimeipenda sana. Hivi ndo ambavyo vilabu vikubwa huwa siku zote vinafanya. Hakuna ile tunasema pick and choose, yani mashindano haya nicheze au nilegeze niweke kikosi hiki, hapana, sio? Kwa sababu ukishaanza kuchagua mashindano, hiyo pia inaweza kuingia kwenye vichwa vya wachezaji. Kwa hiyo timu zote kubwa msimu ukianza, mnakwenda kwa ajili ya kushindania vikombe vyote ambavyo vinapatikana. So, umeelewa? So kwanza hiki ndio ambacho nimekipenda kwa timu zote mbili, big up sana, na mwisho wa siku wamekwenda kutupa mechi nzuri, sio? Kila mtu ame compete, kila mtu ameweka kila kitu ambacho yuko nacho bila kufikiria kwamba baada ya siku 3 kutakuwa na mechi nyingine ambayo inaweza ikaamua msimu mzima wa ligi unaweza ukaishaje. So umeelewa? Lakini on top ukiacha na competition ya timu zote mbili, nafikiri binafsi nimependa sana yule mwamuzi Dickens kutoka Kenya. Yes. Nafikiri
Vitu gani ambavyo vimekuvutia zaidi kutoka kwake?
yule ameleta utofauti mkubwa sana. Nimeona watu wengi wakimzungumzia like kuna kadi nyingi za njano ambazo alipaswa kuzitoa, tunasema zile bookable offense alipaswa kuzitoa, lakini hakuzitoa, si ndio? Hiyo ndio sehemu ya lawama ambazo watu wanazipeleka kwake, lakini to me nilikuwa napenda, si ndio? Ni kama ameiacha game iflow, sio? Wanaume wawili muonyeshane kazi sehemu ambako labda hakuna zile dangerous play, yani kwamba unacheza Rafu ya kuhatarisha maisha ya mwingine, sio? Labda hizo zingekuwepo halafu asingezitolea maamuzi, labda ningeweza kulaumu, lakini nyingi ilikuwa ile tough au labda ni sehemu ya kupata kadi ya njano alikuwa anaacha, sio? Wanaume pambaneni, wanaume muonyeshane kazi. Na ilifika hatua hata wachezaji wakawa wameiona hiyo approach ya refa kwamba bana, huu ni aina ya mtu ambaye upaswi kujilegeza, Huu ni mchezo wa kiume, sio? Upaswi kujilegeza, upaswi kujiangusha angusha ovyo, sio? Tough.
Na walikuwa walalamiki wachezaji jana, tofauti na marefa wetu.
Yes. Yes, kwa sababu mwamuzi tayari alikuwa ameshaonyesha yeye kwenye mechi anataka nini, sio? Kwa hiyo ikiwa tough, ukikutwa unaamka unajipukuta kinapigwa. So umeelewa? So hiyo mimi binafsi imenivutia sana. Lakini pia kutoa mkwaju wa penalty dakika ya 118, kaka tunajuana. Hayuko mwamuzi mzawa anaweza akafanya yale maamuzi. Hayupo. So umeelewa? Kwa hiyo ameonyesha utofauti, na hii ndio standard ambayo tunapaswa kuwa nayo kwenye mechi ya ukubwa kama Kariakoo Derby.
Tuwazungumzie Young Africans kidogo, baadhi ya wachezaji ambao kwenye michezo kadhaa kabla kuelekea kwenye ule mchezo wameonekana kuperform zaidi. Mtu kama Allan Okello, ukiangalia wakina Prince Dube kuelekea kwenye ule mchezo, kwa namna ambavyo wamecheza kwenye game ya Simba, ukileta performance yao unaweza ukazungumzia vipi?
Oh, nafikiri wote wamecheza vizuri. Umeelewa? Wote wamecheza vizuri tu. Ilikuwa ni game tough, si ndio? Young Africans nafikiri walicheza vizuri sana hasa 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 kwenye first half, na wamecheza vizuri hasa moment wakiwa hawana mpira. Kuna kitu ambacho nilikizungumza baada ya mechi kuisha, nimeona pia hata Chama Clatous ameungana na mimi kwamba Simba kwenye first half walikuwa hawajafuata sana maelekezo ya mwalimu, hasa kwa namna ambavyo timu inapaswa kujenga mashambulizi kuanzia chini, sio? Lakini hii zaidi imesababishwa na namna ambavyo Young Africans walikuwa na press, sio? Yanga ni moja kati ya timu ambazo zina press sana, umeelewa? Kwa hiyo walikuwa na press aggressive, na hiyo walikuwa wamewazuia sana Simba kuanza kujenga mashambulizi kuanzia chini. Kwa hiyo manake nini? Manake ikawa inawaforce Simba wapige mipira mirefu juu, sio? Na mind you, Simba hakuanza na mshambuliaji asilia. Kwa mara nyingi walivyokuwa wanapiga mipira mirefu mbele, Bacca Mwamnyeto alikuwa rahisi kuweza kushinda hiyo mipira. Kwa hiyo Young Africans walikuwa wazuri sana kwenye first half. Lakini Simba nafikiri kwenye kipindi cha pili na wenyewe waliamka zaidi na kuanza kuingia kwenye game. Then baadaye nafikiri mabenchi yote ya ufundi, maamuzi ambayo amewafanya yameonyesha ni kila mtu anataka nini kwenye game, sio? Mwalimu wa Young Africans sababu ambazo amezifanya zilikuwa zinaonyesha kwamba alikuwa anahitaji zaidi kwenda kwenye shootout, sio? Mwalimu wa Simba sababu ambazo alikuwa amezifanya, alikuwa anataka kuishinda mechi mapema zaidi kabla ya kwenda kwenye shootout. Kwa hiyo kila mtu amepata kile ambacho alikuwa na
Usiogope, niko nyuma yako baba. Niko nyuma yako. Mimi nitakuwekea na wanasheria. Usiogope, mpira wanataka kuzungumza vile. Kweli wanatawi lao kule. Kwa nini tuseme kweli? Nakuunga mkono bwana. Nakuunga mkono. Niko nyuma yako. Na mimi nimesoma na wanasheria watatu wakubwa. Niko nyuma yako, usirudi nyuma.
Wa kwanza.
Usiombe msamaha baba, niko nyuma yako. Chukua hilo.
Ulikuwa unaendelea.
ya kwa hiyo nafikiri
Tumzungumzie kidogo kocha Steve Barker kwa namna ambavyo anaonekana ameutafuna mfupa ambao umewashinda makocha wengi sana waliopita, wakina Matatu, wakina Fadlu Davids, lakini sasa hivi yeye anaonekana kuweza kufanya vizuri. Dabi iliyopita akipata sare, dabi ya jana manake ameweza kupata ushindi. Unamzungumziaje kidogo, lakini pia kuelekea katika dabi ambayo inafuata pale Jumapili, unaonaje utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Yeah, Mwalimu Steve Barker sio ni kocha mzuri na anaendelea kuijenga timu yake, sio? Unajua hapa Simba ilipo bado hawajafika kwenye ile full strength ambayo mwalimu anasema sasa hii ndo timu yangu. So wanaendelea kujenga kikosi chao, na nafikiri kwenye dirisha kubwa wataingiza wachezaji wengine wasiopungua wanne watano, sio kuendelea kuimprove kikosi ambacho kipo. Nafikiri kwake ambacho ni plus kutoshinda muda mrefu, manake kulikuwa na kama niseme mkwamo wa kiakili, sio mtane na kufunga mfululizo, kulikuwa na mkwamo wa kiakili kwa Simba. Kwa hiyo kushinda hii manake inaenda kutibu hiyo eneo kwenye vichwa vya wachezaji na mashabiki wa Simba. Lakini pia let's be honest, kama tukiwa hatujitoi akili, sio kwamba Simba alistahili kukaa muda mrefu hivi bila kushinda dabi.
Eh?
Yani kama tukiwa hatujitoi akili, Simba hakupaswa kuwa amekaa muda mrefu hivi bila kushinda dabi, si ndio?
Maanake ile tunasema maanake kule kufungwa labda mara sita mfululizo hakustahili.
Yes, Simba hakustahili kuwa amepoteza mechi 6 mfululizo za dabi, sio?
Kivipi?
Wote tunafuatilia kwamba ziko mechi ambazo Simba walipoteza sio kwa sababu ya mapungufu ya kocha, sio kwa sababu ya mapungufu ya wachezaji, ni kwa sababu ya mapungufu ya waamuzi, si ndio? Unaona kwa mfano Simba alivyoshinda jana, ukiwasikiliza Young Africans wanamlaumu kocha, wanawalaumu wachezaji wao, sio? Lakini ziko mechi nyingi kwenye hizi mechi 6 ambazo Simba kapoteza, mechi ikiisha huwalaumu wachezaji wa Simba, haumlaumu kocha, analaumiwa Kayoko, analaumiwa Arajiga, si unaelewa? Kwa hiyo nafikiri kuimprove kwa officiating, sawa, imeleta justice na timu ambayo kweli ilistahili kushinda kiwanjani imepata ushindi. Yes.
Dabi ya Jumapili, kwa namna ambavyo wanaume wote wamemwaga jasho kama ambavyo umesema, unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani? Maanake ni mchezo mwingine ambao una sura nyingine, ni wa alama tatu zaidi. Young Africans hata akipata sare maanake kwake kidogo inakuwa ina faida zaidi kuliko mnyama, na dakika ni 90 tu kwenye mchezo huo, tofauti labda na dakika ambavyo zilienda mpaka 120 kama mchezo wa jana wa fainali.
Ni mechi nyingine ambayo kama mnyama akiipoteza manake it's over.
Eh?
Ni mechi ambayo kama Simba anafungwa manake kwenye ligi it's over. Manake tunazungumza alama 8.
Ndio.
Sitakuwa alama 8.
Ndio.
Yes, manake kwa mnyama kuhusiana na ubingwa itakuwa it's over.
Bye bye.
Lakini kama Young Africans wanashinda, I mean kama Simba anashinda, manake anazifungua zaidi mbio za ubingwa kuwa wazi, kwa sababu tunazungumza tofauti itakuwa ni pointi 2, sio? Pointi 2 manake unazungumza Young Africans apate sare tu, tayari pale kileleni kunakuwa kumeumana, si ndio? Kwa hiyo itakuwa moja kati ya mechi nyingine nzuri sana, nzuri mno mno mno. Na uzuri pia wa gemu hii unaletwa kwa sababu mechi ya jana inaweza kuwa ni test, sio? Yaani kila mtu amefanya test jana, sio? Kila mtu atakwenda kujisahihisha, alafu Jumapili ni nekta. Umeelewa? Yaani ni ile unapata mtihani, unapata mtihani wa kujipima.
Mtihani wa taifa.
Yes, moko, mtihani wa kujipima kabla ya nekta yenyewe. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri sana. Itakuwa ni mechi nzuri sana na kila mtu anasubiri kwa hamu kwenda kuona kila mtu amerekebisha kiasi gani makosa ambayo yameonekana kwenye mechi ya jana.
Shukrani sana bwana mzee wangu na kila la heri.
Nashukuru. Nashukuru.